Hii ni Mtoro TV.
Kama alivyosema hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla al-burdaini dakhala al-janna, anayesali la asiri na alfajiri ataingia peponi. Sasa anayesali sala ya asubuhi na sala ya alasiri basi ataingia peponi. Ibn Abbas anasema at-tasbihu hapo bilghudu ni salatu duha. Na Abi Umama amesema Mtume amesema, man kharaja min baitihi mutatahhira ila salati maktuba kana ajruhu ka ajri alhaji almuhrim wa man kharaja ila almasjidi ila tasbihi aldhuha la yaqsidu illa dhalik kana ajruhu ka ajri almu'tamir. Wa salatun ala athari salatin la laghwa bainahuma kitabun fi illiyin. Ni hadithi inatuelezea fadhila hapa, anayetoka asubuhi nyumbani kwake hali ya kuwa amejitaharisha akaenda kuswali sala ya wajibu kama vile ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha wa alfajiri, malipo yake yanakuwa ni kama malipo ya mtu aliyehiji ambaye amehirimia hija. Kule kutoka tu peke yake, thawabu za kuswali mbali ni ile nia yake kwamba ametoka na kwenda kuswali sala ya wajibu msikitini, anapewa malipo yanayolingana na malipo ya mtu aliyehirimia hija, aliyohiji. Na ambaye ametoka msikitini, ametoka akaenda msikitini kwa ajili ya kwenda kuswali swala za sunna kama vile duha, hakusudii chochote isipokuwa kwenda kuiswali ile swala ya sunna kule kama salati duha kwa mfano, malipo yake yanakuwa ni kama malipo ya mtu aliyefanya ibada ya umra, hija ndogo. Na sala baada ya sala ikawa hakuna maneno ya upuuzi kati yao, hiyo unaandikiwa wewe katika iliyin. Na iliyin ni makazi ya roho za watu wema. Hizi ni faida ambazo tumeona tuziguseguse mzielewe. Kwa hiyo hao watu ambao hawashughulishi na biashara wala hawashughulishi na kuuza wala chochote, kushughulishwa kuiacha dhikri ya Mwenyezi Mungu, kuacha kumtaja Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala. Hudhifa hau iqama takhfifun, imeondosha ile he ya iqama, ilikuwa iwe wa iqamati sala, akasema tu wa iqami sala. Ile he iliyotakiwa pale katika iqama imeondolewa kwa sababu ya takhfif, yani kupatikana wepesi wa kusoma. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, na wanaiogopa siku ambayo zitapaparika katika siku hiyo nyoyo na macho. Min alkhawfi, kutokana na kuogopa siku hiyo nyoyo. Alqulubu baina an-najati wal halak wal absaru baina nahiyatayil yamini wa shimal, huwa yaumul qiyama. Nyoyo zitakuwa zina wasiwasi wa kupona na kuangamia, kwamba zina wasiwasi zile nyoyo siku ile kwamba je, watapona, yani wataokoka au wataangamia. Na macho nayo yako kati ya pande mbili, kuume na kushoto. Hawajui kama wataambiwa ni upande wa kuume au ni upande wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, itakuwa ni kuume au itakuwa ni kushoto.
Wasiwasi huu ndio wasiwasi wa macho siku hiyo, na nyoyo nazo zina wasiwasi baina ya kupona na baina ya kuangamia. Tapona leo kweli siku hii iliyokuwa nzito? Kwa hiyo watu hawa watakuwa siku hiyo nyoyo zao zinapaparika na macho yao yanapaparika siku hiyo. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili apate kuwalipa Mwenyezi Mungu ahsana ma amilu, mazuri yale ambayo amilu wameyatenda. Wayazidahum fi min fadli, na awazidishie fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Yaani Mwenyezi Mungu ameshatengeneza namna ya kuwalipa siku ya Kiyama yale yote waliyofanya na kuwaongezea katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, sehemu nyingine katika Qur'an Mwenyezi Mungu atuambia, hakika wale waliotenda wema, wana wale waliotenda wema, wema zaidi, watapewa wema, lakini watapewa na nyongeza. Sasa ile ziada ndio haijulikani kitu gani, lakini wanazuoni wamefasiri kwamba katika ziada, kama maneno ya Mtume sallam katika hadithi al-Qudsi, sasa a'adatu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema jambo ambalo jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala haijapata kupita katika moyo wa mtu, katika mawazo ya mtu haijawahi kupita kufikiria jambo la namna hiyo. Mwenyezi Mungu ndio amewaandalia watu, amewaandalia kitu cha namna hiyo. Wa ghairi dhalika min almawaidi alkarima, na sio kwa hayo miongoni mwa ahadi za Mungu alizoahidi waja wake wema zilizokuwa tukufu. Min jumlatiha, katika jumla ya ahadi zake Mungu kwa waja wake hao ni huu msemo huu wa mwisho huu uliosema wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Yaani Mwenyezi Mungu atawapa malipo zaidi ya zile amali zao walizozitenda pasi na hisabu. Tatoa manake ziada nyingi sana ambazo hazihesabiki, kama vile msemo wa Kiswahili unaposema nimempa bila hisabu, au fulani tajiri fulani anatoa bila hisabu. Maanake haangalii kwamba na ngoja nifinye finye nimpe 1000, nifinye finye nimpe 500. Yeye anatoa tu, anatoa tu. Ndio Mwenyezi Mungu atakachofanya hicho siku hiyo kwa waja wake waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao watakaoweza kuruzukiwa bila ya hisabu.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulua ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulua imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Kana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.